Ibadilishe simu yako kuwa scanner ya supermarket ndio somo la leo. Muda mrefu tumesema tutaliandaa, imefika muda wake. Katika somo hili utajifunza vitu vitatu. Kwanza, kutengeneza QR code kwa ajili ya bidhaa zako. Pili, kuifanya simu yako kuwa scanner kwa kutengeneza program ambayo itaruhusu kuskani vitu bure, haina matangazo, haina nini, wewe ndio unaitengeneza. Wewe ndiye unaitengeneza. Tatu, tutakuwekea mfumo wa mauzo ambapo utakuwa na uwezo wa kurejesha change automatically. Ni kiasi cha kuskani bidhaa na kuweka pesa iliyotolewa, program itakugea majibu change iliyobaki. Twende. Somo ni lapo kama tulivyosema, leo tutatengeneza program ambayo itatusaidia kuskani na kufanya mfumo wa mauzo kiwepesi zaidi kwa kupitia vitu viwili. Hapa tutatumia Google Sheet na mtandao unaitwa AppSheet. AppSheet ni mtandao ambao unaturuhusu kutengeneza program mbalimbali za simu. Maanake hapo utajifunza pia kutengeneza application yako wewe mwenyewe na ushare kwa watu bure. Tutaanza kujisajili katika mtandao unaitwa AppSheet. Andika kwenye Google AppSheet, fungua huo mtandao. Sisi hatutouelezea sana kwa sababu tumeuelezea katika video ya mwanzo. Hii ni video ya pili, tazama video hii hapo kama hujasoma masomo haya au hujasoma, haujajifunza jinsi ya kutengeneza program kupitia huu mtandao. Tazama hiyo video au tazama kwa description, hiyo video tumeweka hapo chini, video ya mwanzo. Ukija hapa kama kawaida utajisajili. Program ya mwisho ambayo tulitengeneza mimi na wewe ni hii My Scanner ambayo inaruhusu kuskani QR code au barcode. Leo tutatengeneza program nyingine ambayo itakuwa kubwa zaidi ya hiyo, itakuwa na uwezo wa kuskani na kurejesha change automatically. Kama kawaida tumesema kabla hujaanza ku create, maana yake utakuja kutengeneza database yako papo hapo utatumia Google Sheet. Kwa mimi ambaye natumia account zaidi ya moja, nitaanza kuchange account yangu. Kama unatumia account moja, hauhitaji kuchange kitu, bali utakuja hapa, chagua Drive. Kama unatumia simu, chagua Drive. Ndani ya Drive kuna Google Sheet. Kwa nenda sehemu ambayo unahitaji kuweka Google Sheet yako, right click, mwambie new Google Sheet. Kwa mimi sitaki nije huku kote, mi pale pale nilipo nitafanya hivi, nitaingia hapa, nitaambia bwana nifungulie sheet. Kwa unaweza kuja hapa sheet moja kwa moja, atakufungulia sheet, yani atakufungulia sehemu ambapo utafungua sheet mpya. Mimi nitaambia nifungulie sheet mpya, ambapo hapa nitaandika hii ni database ambayo inahusu masuala ya programu mpya ambayo naitengeneza ya scanner. Kwa hapa nitaandika jina lake, kitu cha mwanzo ni supermarket scanner au ni market DB. DB nakusudia ni database, maana yake anatengeneza database ambayo itatumika na program yangu kufanya kazi. Program lazima iwe na database ili iwe ni rahisi utendaji kazi wake. Program kama hii itakusaidia vitu vingi, hata tu mambo ya mauzo. Mwingine anaweza kusema mimi sio mtu wa mauzo, no problem. Labda ni mwalimu au unataka kuleta mfumo mpya shuleni, mwanafunzi au mzazi unampa code ambayo akiskana anapewa maelekezo au maendeleo ya mwanae. Mwanae sasa hivi kashika nafasi ya ngapi, anakuja vizuri au karudi nyuma, mtegaji, mtukutu, asikia, amiliki. Utaweka hivyo vitu kwa kupitia program kama hii. Tunakupa fikra. Program kama hiyo unaweza ukaitengeneza na ukaiuza kwa kuuzia watu wa shule. Mzazi anajisajili ili kupata matokeo ya nani? Ya mwanae. Okay. Kwa hapa ni sehemu gani? Hapa tunatengeneza fikra zetu, tunaweka fikra zetu. Yaani program yako nataka ifanye nini? Hii ndio ramani. Ni program yangu nataka ifanye vitu vifuatavyo. Kwanza, inipe kodi ya bidhaa. Pili, inipe jina la bidhaa baada ya kodi kuwekwa. Tatu, inaambia hiyo bidhaa ni shilingi ngapi. Nne, iniwekee mfumo wa kurudisha chenji kiwepesi na muamala au miamala yote ifanyike kiwepesi. Ili kwa vile nitarejesha change, maana itabidi nihitaji idadi na vitu mbalimbali. Kwa programu yangu itafanya kazi hizi, utaandika hivyo vitu. Kitu cha mwanzo ambacho siwezi nikakisahau ni timestamp, maana utaandika muda gani bidhaa imeskaniwa ili kujua mauzo yalifanyika saa ngapi. Kwa vitu ambavyo utavifanya kwenye program au vitu ambavyo utaviweka kwenye program ni hivi. Kwa hiyo utaandika kama ilivyoandikwa mimi, nilivyoandika mimi hapo. Unaweza kuongeza unavyohitaji. Kwa mfano unaweza kuandika mauzo ya leo ili kujua kwa siku mzima umeuza shilingi ngapi. Unaweza ukaandika hapa madeni, watu ambao unawadai, watu waliolipa nusu, sijui nini, vitu vyote unaweza kuongeza kwenye app. App inafanya kazi zote, usijali, itakusevia data. Hii ina maana gani? Ina maana hivi program yetu tutahitaji sehemu itupe jedwali la bidhaa, yani tutahitaji tuweke sehemu kuna jedwali la bidhaa ambalo tutalitumia kwenye kusoma hizi kodi zilizokuwa hapa. Kabla tujaendelea mbali, usije ukapata tabu, njoo tuifungue program yenyewe. Sasa hivi nitakuja, madam tayari nishafungua sheet inaitwa Market DB, nitakuja kwenye app sheet, ifunge sheet yako ili isije ikakusumbua baadaye. Comment nitaifunga, yani isichelewe katika kufunguka.
Hata hii sio lazima tutaitumia. Mimi nitakuja hapa nitaambia create, nitachagua hii namba 1, achana hiyo ya pili, chagua ya juu kabisa, mimi sio mzungu siwezi kukusomea. Nitakuja hapa nitaandika bwana, hii ni supermarket scanner. Jina hili hapa lipo supermarket scanner. Nitamwambia bwana, hii ni mambo ya sales, yani manunuzi, mauzo, vitu kama hivyo. Mimi nitaambia hapa choose, chagua choose. Baada hapo kisha bonyeza sheet ilikuwepo hapa, kimaanisha kuwa mimi nitatumia kitu kinaitwa Google Sheet, na hapa nitachagua, hapo utachagua database yako iko wapi, ambapo ndio hii ambayo tumeandaa muda si mrefu, ilikuwa inaitwa jina gani? MarketDB. Kimwambia select, ataingiza hii scanner au hii database ndani ya nini? Ndani ya program, ili kujua imeundwa vipi, ili akuundie picha ya awali kabla wewe mwenyewe kuja kuiunda mpaka mwisho. Itachukua muda kidogo, sijali, isubirie. Ila ikichelewa sana, kata kama kuna sheet ilikuwa imefunguka hiyo ambayo unaitumia kisha umeikata huku isionekane. Njoo hapa mwambie customize your app. App yako ni hapa, lakini hatuwezi tukaitumia bado. Mwambie customize ili tuweze kufanyaje? Tuweze kuiongezea vitu zaidi. Kwa programu yangu ya hapa, hii hapa inaonyesha kwenye simu inaonekana vipi. Usisahau somo la mwanzo, tazama hapo chini ili ujue sisi tumewezaje kutengeneza app kupitia mtandao. Hapo kwenye ile somo la mwanzo tutasoma vitu vingi, kwa sababu si hapa leo tutasoma vitu vya msingi tu ili somo letu lisionekane refu sana wakati somo lishawahi kuanza. Watu ambao walianza kusoma hapo mwanzo wataona mbona tunarudia rejea. Kwa pitia hilo somo la mwanzo ili upate wepesi wa kuendelea na somo hili la pili, iwe ni rahisi kutengeneza programu yako. Okay. Programu yangu sasa hivi ni hapa, haina kitu kwa sababu bado sijaweka kitu chochote kwenye database yangu. Nini tunatakiwa tufanye hivi sasa? Sasa hivi nataka tuifungue sheet yetu ili tufanye kazi huku na huku. Mimi nitabonyeza MarketDB, bonyeza hii sehemu andikwa MarketDB ambayo hii ndio sheet yako iliyoacha kule. Settings za awali ni kwamba programu yako nataka yake ifanye kazi vipi. Hii sasa hivi hatuifanyi, iache kama ilivyo. Njoo tumwambie bwana tuoneshe source kwanza. Kuonesha source maana yake atuoneshe ile database yetu ambayo tumeitengeneza ambayo ni Google Sheet. Tutaikuta hapa imeandikwa MarketDB na vitu vyetu tulivyoviweka ni vya program yetu imetimia. Okay. Tunataka sasa tuanze kuweka kodi mbalimbali. Kwanza katika program yetu tutatumia formula na function mbalimbali kama vile VLOOKUP au if kama itahitajika na zingine. Kwa sasa hivi tutahitaji kutengeneza VLOOKUP kwa ajili ya kutengenezea kodi hapa ikiwekwa itusomee majina yake na baadaye tusomee bei ili tuweke baadaye mfumo wa jumla na kulipisha nini, kurudisha change. Tutatengenezaje VLOOKUP? Hatutatumia sheet hii, fungua sheet nyingine ili mazingira hapa yaendelee kuwa masafi. Kwa maana hapa itakuwa imeishia vitu hivyo huku teka orodha zetu. Mimi nitaandika hapa code, sehemu ya mwanzo nitaandika code na sehemu ya pili itakuwa bidhaa yani jina, na sehemu ya tatu itakuwa bei. VLOOKUP inaeleweka, majibu yake yanakuwa upande wa kulia. VLOOKUP ni nini? Ukiwa unajiuliza hivyo inamaanisha hujabobea Excel. Jaza fomu hapo chini, mwambie nataka nijifunze somo la Excel. Libobee, hii video ipo milele na milele, utaikuta. Libobea lile somo, njoo pitia ile somo uweze kutengeneza program zako wewe mwenyewe. Hii ni Excel. Ukijua Excel utaweza kutengeneza program yoyote unaitaka kupitia huu mtandao wa AppSheet. Tuendelee. Ni bure, narudia, ni bure, haulipishi pesa, haulipishi wala shilingi 10 wala senti 5, maana shilingi 10 ni kubwa. Okay, mimi nitaandika hapa kodi yangu ni 10 10, nitaanzia na 10, alafu hapa nitakuja nitaandika au tufanye 10 11, nitaanzia 10 11, no. Iache hiyo 10 10, alafu nitakuja hapa nitaandika 10 11, alafu nitataka anishushie kwa kuzidi namba 1, kwa nita select zote mbili, nitashusha chini. Ili ni somo la Excel, usije ukaniambia mbona hiyo sijaelewa umefanyaje mwalimu hapo. Nimeshusha kodi zimekuja zenyewe. Nitaandika hapa katika bidhaa ya mwanzo, kwa mfano nitaandika hapa labda bamia, nitaandika hapa labda maharage, maharagwe, unajua mwenyewe. Nitaandika hapa labda chumvi kubwa jiko. Ukimsahau huyo basi ujiandae kupigana na wageni wako. Nitaandika hapa labda sukari, nitaandika hapa labda unga, watu wa dona. Nitaandika hapa mchele. Hizi ni bidhaa. Hizi ni bidhaa ambapo lengo ni nini? Hizi ni bidhaa. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba nipate bei zake. Kwa nitaandika hapa mchele, mchele sio mshele, mchele. Okay, nitaandika hapa mafuta ya kula kwa mfano, fanya kama supermarket na vitu mbalimbali. Kunde, na mwisho nitaweka mahindi kwa watu ambao wanataka kupika makande. Okay, nimemaliza. Nitakuja nitaweka bei labda bamia shilingi 100. Nitakuja hapa maharage labda 2000. Nitakuja hapa chumvi labda 150. Nitakuja hapa sukari labda 2000 na mwisho kuna mahindi hapa nitaweka labda 1000. Hiyo ni shilingi ya Tanzania, maana kwa wale watu wanaotumia dola sianze kuuliza maswali hapo imekuwaje imekuwaje. Kwa hiyo vitu vyangu hivi hapo nimeweka tayari, nimevipangilia vizuri. Nataka niweke hii ikae upande wa kulia huku. Ndio hapa kupangilia alignment ni hapa. Nimeweka hivyo. Okay.
Kitu cha msingi kwanza, VLOOKUP sometime au muda mwingine inakataa kama utakuwa hujapangilia vizuri. Anzia ndogo ije kubwa. Kwa mimi nitakuja hapa select zote mbili hizi, njoo katika data, mwambie sort, njoo kwenye ya chini sort range, mwambie Z to A, kanipunguzia kubwa kwenda juu, Mr. X Z to A. Kwa maana kibadilisha, chagua nini? Chagua A to Z. Chagua range A to Z, maana yake imeanza nini? Ndogo imekuja kubwa. Pangilia hivyo ili sije kukusumbua huko mbele. Tumemaliza. Kitu kingine hapa, inawezekana ukakutana na tatizo hapa. Nini? Kwa sababu kama hii kodi hapo ulipoandika hii sheet itasomwa kama namba, alafu kule ndani program ikasoma text, itakataa kutoa function, yani majibu ya function uliyoweka. Kwa hiyo ili kuondosha tatizo hilo, select hii sehemu ambayo umeweka kodi zako, njoo kwenye upande wa format, nenda kwenye namba, mwambie bwana hii ni plain text. Yani hii haya ni maneno tu, usiweke namba nisije kukusumbua. Mwambie haya ni maneno nimeweka, usishughulike nayo. Hayaachi ili asije kukusumbua. Na hapo unaweza kuweka kote ili sikusumbue moja kwa huko utapata tatizo hilo, kwa sababu hii itasoma automatically ni test. Na hapa pia weka hivyo hivyo, mwambie hii ni plain text. Tumemaliza. Kwa hizi ni kanuni zetu, tumeweka hapa bei, maana kama unawatengeneza kwa ajili ya shule, hawa hizi ni kodi za wanafunzi na ni majina yao, na hizi ni grade zao, na hizi ni tabia zao. Utaweka hapa tabia zao, si mienendo yao, sijui kiburi, sijui nini, utaweka utajaza we mpaka unavyotaka. Kama alikuwa anadaiwa ada sijui nini, utaweka zote hapa, utajaza unachokihitaji. Njoo tuangalie kama mtahitaji program kama hiyo ya mambo ya shule, kuendesha mfumo maalum, tutatengeneza system ya shule kuunganisha wazazi na watoto. Mnaweza mkakomenti hapo chini, tutaandaa hilo somo. Simple, hakuna ugumu wote. Katika somo la mwanzo tuliongelea kuwa mimi nilitengeneza mfumo wa mahudhurio, badala ya kuandika sijui mtu anaandika kwenye daftari au kuita na majina, mtu ana scan kodi anaandikwa kahudhuria. Hii program inakuruhusu, au hizi program ambazo tunakufundisha hivi sasa, tutakufundisha mpaka program ambayo itakuruhusu hata kuweka tunaita fingerprint. Kwa nini usitumie fingerprint? Wanafunzi wakaingia hudhuri wakaandika hudhuri kwa fingerprint. Yote inawezekana. Njoo hapa tuweke sasa sheria. Nataka sheria gani? Nataka hivi, mtu kodi ikiandikwa hapa, bidhaa isome, bei pia itokee. Kwa tutaanza hapa, tuambie bwana hapa tutaweka eka mshale hapa, andika sawa sawa VLOOKUP. VLOOKUP inafanya kazi ya kutafuta. Bonyeza tab ili kuvuta hiyo function. Mimi nimeivuta tayari, sasa nataka niandike sheria ya VLOOKUP. VLOOKUP ina sehemu nne. Sehemu ya mwanzo unatafuta au kitu gani au sehemu gani ya kuangalia. Sehemu ya kuangalia mimi nataka angalie hapa. Baada hapo weka koma, kuhama range kwenda range au sehemu kwenda sehemu, tunatumia koma kwenye VLOOKUP. Kwa maana yake nimehama sasa hivi naingia kwenye range nyingine, ambapo range nyingine ataniambia baada ya mimi kuja hapa kuona imeandikwa labda moja moja, nifanye nini? Nitamwambia njoo angalia jedwali ili hapo. Kwa nitamwekea ile jedwali. Pap. Select mbili tu, hii na hii, column mbili, moja mbili. Uselect tatu sije kukusumbua. VLOOKUP ina tabia ya kuhama kila unapozidi kushuka. Ukishataka kiame, bonyeza F4. Atakuwekea alama za dola, inamaanisha hapo umefunga. Sasa hivi haitikisiki, lidimba itabaki kama lilivyo. Kama uelewi vizuri, jisajili hapo chini, soma Excel ukabobee. Okay, hii ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu ni nini? Sehemu ya tatu ataniambia okay, baada ya kuja hapa kuangalia jedwali nini nifanye? Nitamwambia bwana andika unachokiona ng'ambo kwenye column ya pili. Kwa hapa nitaandika namba 2 ambapo nimwambia andike hii, inamaanisha andike majina. Baada ya kodi kusoma andike majina. Okay. Mwisho ataniuliza kitu cha mwisho, ataniambia bwana nataka nitekeleze kwa mfumo gani? Hakuna makosa au makosa hapo. Nitamwambia bwana sikiliza, kwangu mimi hakuna makosa, kwa nitaweka 0. 0 maana yake hakuna makosa, yani hakuna makadirio. Ndio nini? Kwa mfano unapotengeneza grade kutoka A kuja B kuna namba labda tufanye kuanzia 90 au kuanzia 100 mpaka 90, labda hii ni A. Kuanzia 90 kuna 91, 92, 93, 94, 95, kuna grade zile. Tukiandika namba moja maana yake yeye anakadiria. Madamu huyo mtu hajapata 90, maana yake itakuwa kama kapata 92, tutakadiria kati ya 91 mpaka 93 ni sawa na nini? A bado ile ile au imechange? Kwa hapa anakadiria. Lakini nikitaka nimwambie bwana 90 90, 100 ni 100, 10 ni 10. Mtu alipata 11 huyo simuhesabu. Hapo nitaweka 0. Kwa hapa nimeweka 0 kwa nini? Kwa sababu hizi ni bidhaa. Kwa maana yake bamia ni bamia, chumvi ni chumvi, kunde ni chumvi, kunde ni kunde. Haiwezekani kunde ikawa nini? Ikawa maharage hata siku moja. Maumbile yako hivyo nakataa. Kwa hiyo nitamwambia 0, nitapiga enter pap. Kaniwekea code tayari. Angalia hapa ananiambia kuna NA. Kwa nini kaniwekea NA? Kwa sababu hakuna kilichoandikwa. Kwa maana kama nitakuja hapa nitaandika 10 10, nitaweka code, ataniambia nini? Bwana ulichokiweka hiko nini kinatokea? Ukiona umeandika kodi yako bado hamna jibu, inamaanisha pia hii sehemu imetofautiana na ulichokiandika huku. Huku labda umeandika hapa text, lakini huku inasoma namba. Kwa hiyo njoo hapa kwenye data tena, mwambie bwana kwenye upande, kwenye format, kwenye namba, mwambie bwana hiyo ni text. Umeona imekuja nini? Bamia. Kwa sasa hivi kasha kusoma. Okay.
Nikija hapa nikaandika tena labda 10 15, ataniambia hayo ni mahindi. Okay, 10 16, ataniambia hiyo nini? Mchele. Kwa hapo tumemaliza kodi ya mwanzo, njoo toke kodi ya bei. Kodi ya bei vile vile ni VLOOKUP, kwa nitamwambia angalia kilichokuwepo hapo. Kwa nitaandika sawa sawa VLOOKUP, unaweza ukakopi ya mwanzo ukaipaste hapo, ila si paste sije kuchanganya. Nitaambia tazama hapa kimeandikwa nini. Ukishakiona njoo hapa tazama ile jedwali. Select jedwali kuanzia bamia mpaka bei, kwa sababu sasa nataka bei. Kwa hiyo ya nyuma ya select mbili mbili sije kukupa tabu. Nitabonyeza F4 ili sitikisike, nitaweka koma, nitaweka namba 2 ambapo nataka yake nini? Bei. Mwisho mahesabu yapigike bila makosa, maana nitaweka 0 tena, nitamwambia enter. Sasa hivi hapo utakuta akiniwekea hapa itasoma kinachoendelea. Angalia amekuja nini? Anaambia bwana mimi nimeandika mchele, lakini hapa anaambia sijui imeandikwa sijui name, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Inamaanisha kuna mistake imetendeka. Mistake hii inatokana nini? Mistake hii ukitazama vizuri utakuta hapa kaeka koma. Umeona hapa kwenye kodi yetu tulivyoweka, tumeweka koma, ili ndio kosa. Kwa hiyo hapa futa hii koma. Mimi sikusudi nimeweka hii alama ya nini? Hii nukta hii. Alama ya ni kusimama, full stop. Mimi sitaki hiyo, mimi nataka iwe koma. Kwa hiyo nitaweka koma, nitapiga enter, atanijia jibu kamili. Pitia ukiona kuna error imetokea, pitia vizuri kodi zako ili usije kujichanganya. Okay. Sasa hivi nikija nika change code nikamwambia 10 10, ataniambia ni bamia na bei yake itakuwa ni shilingi ngapi? Shilingi 100. Nikimwambia 10 12 ataniambia nini? Kunde na bei yake 1600. Okay. Kuna changamoto? Yeah. Kama nitakuja hapa nitaishusha hii pap. Nimeishusha kodi yangu ili inapokuja kuweka vitu hapa program inapoadi visome hapa. Na hii labda nitaishusha pia ili ikisoma hapa na huku isome. Nikiandika hapa 10 10 itasoma bamia na bei kila kitu. Kuna tatizo. Lakini njoo kwenye program tuangalie, je itasoma? Mimi nitakuja kwenye program nitaambia bwana refresh, akisha na refresh ili isome vitu ambavyo umeviweka. Nime refresh, nitaambia niongezee kazi kitu. Nitaambia bwana andika 10 13 kwa mfano ni kodi mpya. Nitamwambia bwana sitaki chochote, mwambie save, nataka hiyo kodi. Kodi itatumwa. Imekuja 10 13, lakini angalia kilichotokea. Haijaandikwa idadi, haijaandikwa nini. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapotumia program au unapotumia mashine kujaza data kwenye Google Sheet, Google Sheet inafungua row mpya. Sasa kama hutaki ifungue row mpya, tumia row ambazo wewe umeziweka mwanzo kwa sababu zina function maalum, utaongeza kitu kinaitwa array formula. Tunaongezaje? Usipate tabu, njoo tuangalie tunaongezaje. Ni kwamba ukiwa katika kodi zako hapa, mimi nitarudi nyuma kurejesha hizo kodi zangu. Najua hapa itanipa tabu kuzirejesha. No problem. Zikopi, mimi nitazikopi hizi ili usije kaanza tena upya. Njoo hapa zipaste, si hapa. Ukipaste hapa, mwambie hii imeandikwa B3. Kwa hapa change, mwambie hii ni B2. B2. Na mahesabu ni haya, hamna kitu tofauti, ni B2 peke yake. Utakuta hapa imekuja ni mafuta hii. 13 hii ni mafuta. Okay, nataka nifanye nini sasa hivi? Katika hii kodi ili isome automatically, kwanza futa hivi vikorokoro vilivyozidi huko mbele, vitoe vyote. Ukishafuta, njoo hapa, kaa hapo ulipoweka kodi zako, weka mouse kwenye kodi hapa. Umeona hapa nimeweka mouse, umeona mouse nimeweka juu sema function. Bonyeza Control Shift Enter. Ataongeza kitu kinaitwa array formula. Array formula maana yake inaruhusu kutumia jedwali au jedwali ambalo row ambazo umeziweka. Bimaana kama Google Form mtu atajaza kitu kije kwenye row ambazo umeziweka, isifungue row mpya. Row ni hizi, hii mistari inayoshuka chini inaitwa row. Achana na hii ambayo imesimama, ile iliyosimama inaitwa column. Okay. Array formula ina sheria zake. Sheria gani? Sheria zake ni hivi. Unaposema array formula ni array formula, atakuuliza hiyo array formula iangalie sehemu gani. Mimi nataka iangalie array formula kinachojazwa hapa kodi hizi. Kwa okay. Kinachojazwa hapa mwisho ngapi? Kwa hapo itabidi uandike. Baada ukishaweka hapa mfano hata kuwekea B2 ambayo ndo sehemu ambapo unaangalia ambayo ndo nikusudia iangaliwe. Hakikisha unaiongeza hiyo sehemu ifike labda hata 20, 50 au 10. Kwa lengo gani? Kwa lengo kitu chochote ambacho kitaongezwa maeneo hayo ambapo kipo ndani ya uzio wewe umeweka kitakuwa kinapewa matokeo automatically kutokana na function ulioweka. Mwingine bado hajanielewa. Hata mimi niandike mfano sawa sawa, yani mpaka sio sawa sawa, mpaka B, yani B2 mpaka B. Yani maana yake hivi, hakikisha unaangalia kitu chochote kilichoandikwa kwenye hii column B yote B mpaka B, maana yake kuanzia B hapa, kuanzia hapa mpaka chini. Chini hizi ni column 1000, ni row 1000 zinafika. Row 1000, kuna baadhi ya program ukiweka sheria kama hii Atakwambia programu yako imejaa, hauwezi kuongeza vitu vipya. Kwa nini? Kwa sababu kakugea row maalum. Kwa hiyo kama unataka kudhibiti row zile, yani anapojaza hii row array formula ishie labda range maalum, labda ishie row 30 au ngapi, utakuja hapa katika B utaweka namba mbele labda 15. Mimi nataka labda ifike, mimi kwa mfano sisi hapa tutachagua mwisho 20. Kwa maana ataangalia vitu vyote vinavyojaza hapa mwisho 20 vitakuwa vinagawa majibu automatically. Chini hapo havitogawa nini? Majibu. Baadaye ukitaka kuongeza no problem, njoo hapo futa hiyo sifuri, weka ongeza unachokitaka, au futa hizo namba 20 weka namba zingine. Atakuongezea kama unavyohitaji. Sitaanza na 20. Kwa mimi nimeweka hapa chochote ambacho kitakachojazwa hapa kutokea kwenye program au Google Form kitapewa majibu automatically kutokana na sheria niliyoweka mimi. Nikimaliza nitamwambia okay. Atakuwa amenishushia ni A kote kwa lengo gani? Kimaanisha hivi, hapa kuna kodi kaziwekwa, kuna kodi zimewekwa. Njoo tujaribu kuscan, njoo tujaribu kuscan sasa hivi. Nimwambie bwana ni scan, andika 10 13 kwa mfano au 10 14. Nikimwambia save, ukija huku kuiangalia sheet yako utaikuta nini? Itakuja sheet, itakuja kodi na neno limejiandika lenyewe, wakati mwanzo ilikuwa haijaandika kwa sababu tumeweka array formula. Kwa hiyo hiyo sheria hiyo itakuja tuiweke hapa kwenye bei, ambapo bei ilikuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo naweza nikachukua hii nikaja nikaiweka hapa, nimepaste, na tutakiwa tu mimi ni copy ni change, badala ya B itakuwa C2 mpaka C20. Hesabu ni yale yale kwa sababu namba mbili ile ile ili kutugia bei. Kwa hiyo nikimwambia enter atanichezea nini? Atanishushia bei za hivi vitu. Namba yetu ilikuwa ni 2. Hii ni C2, hii ni D sio C2. Ya, hii ni C. Yani nimwambia angalie kwenye C2 mpaka C20 anikia array formula, ambapo atakapoona majibu yake ya hapa, majibu yamechange. Kwa maana tutabadilisha na hii. Hapa kuna kosa hapa sehemu hii, kwa sababu hii sehemu inatofautiana na hii. Hii imeanza na A wakati ile ilianza B. Kwa maana naweza nikachange hapa nikaandika B2 ili niweze kupata vizuri mpaka B10. Kwa maana itakuwa B2. Hebu angalia huko majibu yako yalikuwaje. Huku tuweka ni B mpaka C. Kwa maana nitachange hii sehemu. Nitaandika hapa, nitamwambia bwana hapa ilianzia B, ng'ambo ya pili ni B2 mpaka C10. Ukipiga enter atatuletea nini? Atatuletea majibu ya bei. Umeona imekuja bei eh? Kwa sasa hivi nikiandika bei zitakuja automatically. Ukipata tabu andika VLOOKUP kawaida kimkono, maana usipate tabu kanaambia wewe umefanyaje sijui nini sijui nini. Tumechange kwa sababu hapa jedwali limechange, kwa sababu si jedwali la pili tulianza kuselect hapa, wakati jedwali la mwanzo tuliselect hapa mpaka wapi? Mpaka hapa, ambapo hapa ni A mpaka ngapi? Mpaka B10. Lakini tukianza hapa maana yake hii ni B mpaka ngapi? Mpaka C10, hii si C10. Tunarejea Excel uje control vizuri, angalia hapo chini, usije kuchanganya. Nimekuja hapa nimemaliza mahesabu yangu haya. Sasa hivi nikija kwenye program tena kwa mara nyingine kujaza, nitamwambia bwana niandikie labda 10 15. Nikimwambia save, nikija kwenye database utakuta kaniwekea code, jina na bei. Tupo vizuri sana. Njoo sasa hivi tuje kutengeneza kitu kinaitwa jumla. Jumla ni nini? Jumla itakuwa idadi mara hii au hii mara idadi. Kwa nitapigaje mahesabu yake? Itakuwa hivi sawa sawa. Kwa vile hapa kutakuwa kuna jumlisha na mara, ndio nini? Mimi nataka kitu kinachowekwa hapa kichukue mteja mmoja tu. Kwa maana anichukulie chochote kinachojazwa hapa, idadi hizi zote azikusanye, afa anifanyie mara hizi ili anipe jibu moja tu hapa. Hiyo itakuwa rahisi kujumlisha badala ya kuweka kila kidimba kinaitegemea. Ili nifanye hivyo nitatumia kitu kinaitwa sum product. Sum product tumeelezea hata hapa kwenye YouTube yetu, angalia kuna somo inaitwa sum product, sija kupa tab. Sum product ina sehemu mbili. Unaweza kaelewa hata hapa kama ni mwepesi. Of course tunaamini ni mwepesi wa kufahamu, wa kuchukua au kudaka maelezo. Sum product ina sehemu mbili. Inafanya kazi gani? Kwanza inafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Inafanya kazi ya kujumlisha na muda huo inafanya kazi ya yani kuweka mara, mahesabu ya mara. Kwa maana yake ni hivi, ukitaka kitu nijumlishe kisha ni mare, sijui nitaongeaje. Nataka kitu kijumlishwe kisha kipigwe mara, hesabu za mara, nitatumia sum product. Sehemu zake mbili. Sehemu ya mwanzo utaselect sehemu gani nataka ipigwe mahesabu ya mara, ambapo kwa mimi nataka nipigie mahesabu ya mara wapi? Hapa. Kwa maana mimi nitaanzia kuanzia hapa we mpaka hapa. Nipige mahesabu, yani angalia maeneo hayo. Na sehemu ya pili, sehemu gani nataka ijumlishwe? Nataka baada hapo nipigie jumlisha hapo. Utajua wewe, chagua tu, yeye mwenyewe ndo atapiga mahesabu, atajua hapa apige mara, hapa apige jumlisha. Usije ukapata tabu, mbona hapa ilikuwa jumlisha, hapa ilikuwa mara. We kifupi select sehemu mbili ambazo unazikusudia. Ukishamaliza weka funga, mwambie enter. Haujaelewa vizuri somo la Sum product, tazama video yapo itakufundisha sum product ni nini. Angalia kaandika NA kwa nini? Kwa sababu mahesabu tuliompa yeye anatakiwa angalie namba. Lakini hapa kunakuta kuna NA, hizi ni herufi, herufi haziingii kwenye jumlisha, kwa unaweza kujumlisha A jumlisha 2. Haiwezekani. Tunafanyaje hapa? Kuondosha ni simple. Tutamwambia function ambayo tumeifanya, tutaiambia program, tutaiambia sheet bwana, ukiona NA tuondoshee NA, hatuhitaji, tuwekee empty ili function yetu hapa ifanye. Ili tuiambie hivyo utafanyaje? Njoo kwenye array formula yetu ambayo tulitengeneza, simama tena hapa kwenye array formula hapa hapa, baada ya sawa sawa, weka mouse hapo, weka mouse hapo, andika neno if kisha O R R O R, yani if error. Mimi nimeandika O, hapa ni A, yani nakusudia A. If error nimeandika E R R O R, if error, yani kama kutakuwa kuna kosa, weka mabano, mwambie nini afanye. Njoo huku mwisho kabisa wa bano la mwisho, weka koma, mwambie cha kufanya, weka space. Hii alama za kunukuu inamaanisha ni space katika somo la programming. Kwa hapo nimemaliza, nimwambia hivi, kama kuna error niondoshe NA, error zote ziondoshe, weka hakuna kitu, yani weka kuwe rows iwe empty au sheet iwe empty. Funga bano la mwisho. Kila formula ambayo inakuwa imewekewa bano mwanzoni lazima ulifunge. Jifunze hiyo, utajifunza, utaikuta hata kwenye HTML, yani utakuja kusoma mambo ya kutengeneza ma website, hiyo nataka kutengeneza na wewe website yako kama Facebook, kama WhatsApp, kama sijui nini, utatumia hizi sheria. Bonyeza enter, atafuta zile nini? Zile NA. Sasa hivi utakuta kaniwekea namba 0, inamaanisha sasa hivi majibu anasubiri tu idadi. Yani hapa mimi nikiandika labda 4, utakuta kaniwekea 2000 na ngapi? 1200. Na hapa nikiniambia baba Malaki nikamwambia bwana nigie kilo 2, ataniongezea 2000 zile, ongeza 2000. Na hapa nikimwambia moja, ataniongezea 1000, ataweka hapa, itakuwa shilingi ngapi? 6020. Inaenda hivyo mpaka utafurahi mwenyewe. Okay, tumemaliza mahesabu haya. Njoo sasa tuipasue, lakini bado kuna mambo ya change hapa. Njoo tengeneze change inakuwaje? Change itakuwa hivi, sawa sawa, pesa jumla toa, bonyeza alama ya toa, hii pesa iliyotolewa, bonyeza enter. Yani maana yake hapa kama tutaweka pesa hiyo, kwa mfano huyu katumia 620 nini 6200, akisema labda katoa 10,000 kwa mfano, kanipa 10,000, automatically program itaniambia change iliyobaki ni shilingi ngapi. Ukiona imekuja minor inamaanisha hivi, mimi nimeanza kupiga hii nikaitoa hii, kwa hiyo nimeitoa ndogo kwa kubwa, ndio maana kanigia minor. Anza kutoa hii ili sije kupa tabu. Kwa hiyo mimi nitaitoa, nitaambia bwana sawa sawa, hii toa hii, bonyeza enter, imekuja hamna minor, ili sije kukusumbua. Kwa hapo mahesabu sasa hivi pesa yote itakayotolewa labda 20,000, andika pesa iliyotolewa ili program ikupe change. Umeona? Ananiambia bwana itakayobaki ni elfu ngapi? 13,800. Tupo eh? Twende. Okay, njoo tuitengeneze program. Njoo tuiangalie program yetu. Mimi nitakuja hapa nitaandika, nitakuja kwenye program, nitaongeza kitu. Kwa mfano nitaambia bwana niongezee 10 16. Mwingine ananiambia sasa kuandika hivyo sitachukulia muda. No, hii haufanyi wewe, kazi hii itakuwa inafanywa na program yako. 10 16 kama kodi ipo, tutaiangalia huku imekujaje. 10 16 itakuja hapa ni 2000. Okay, sijaweka idadi, maana yake nitaweka idadi huku. Nishachelewa, no problem, nitaweka hapa idadi, ataniongezea bei. Umeona bei imezidi eh? Imekuwa 800 na sasa hivi imebaki 11,000. Angalia nikifuta hii ilikuwa ngapi? 13,000. Lakini nilivyoongeza idadi hii imekuwa ngapi? 11,000. Kwa hiyo inapungua. Kwa hiyo nikija hapa nikajaza tena nyingine, kwa mfano kama bwana nikie 10 15 alafu idadi niwekee moja au niwekee mbili. Ataingiza hapa, ataniambia bei ni shilingi ngapi. Pap mbili hapa, pesa imezidi, iliyobaki sasa hivi ni shilingi ngapi? 9300. Automatically inacheza mchezo huu. Umeona? Okay, program ni simple. Lakini angalia, nikija hapa nikamwambia bwana niekee 10 15 au 13, alafu nije hapa nimwambie idadi ni 2, alafu nimwekee pesa iliyotolewa kabisa, kwa sababu kawaida pesa haitolewi mwanzoni. Hilo jambo lazima uelewe. Mteja anakugia pesa mwisho, inawezekana ukaja kwamba bwana nigie pesa mwanzoni, nigie pesa kwanza afu ndio chague unachokitaka. Mbona ingia akili, atakuona mbona unanichanganya. Kama hutaki nipe langu nirudi bwana, kwani uko peke yako? Ataona kama unamrogea. Kwa hiyo lazima umwache achague vitu vyake, alafu ndo afanyaje? Akupe pesa. Okay, nikija hapa kwa mfano ndo mwisho kashamaliza mahesabu yake, kaingiza 15,000 ndo katoa kwa mfano. Pap. Save. Maana yake 15,000 ilibidi iongezwe pamoja na hii ili isome shilingi ngapi imebaki. Lakini angalia 15,000 hapa haijaingia kabisa, haijasoma. Iliyosoma hapa ni 20,000 hii iliyokuwepo. Yaani hapa hata nikitoa hii 5,000 hamna kinachobadilika, umeona? Maana yake hii 15,000 iliyokuwa hapa haijaingizwa katika mahesabu. Kwa nini? Kwa sababu mahesabu yetu tumepiga hii ichukue namba iliyokuwa hapa peke yake, sio inayozidi huku. Kwa hiyo tumekosea. Tutafanyaje? Tabidi tufanye mahesabu mengine katika change. Tumwambie hivi kama tulivyomwambia hapa, chochote kinachozidishwa hapa inahesabika ndo pesa aliyotoa mteja. Kwa hiyo ikusanye afu tupe change. Tunafanya kufanya hivyo, tutabadilisha mahesabu. Tutamwambia hivi sawa sawa. Tutafanya kwanza mahesabu ya sum, kwa mtamwambia sawa sawa sum, andika sum, atakuletea sum. Akikuletea sum, mwambie hii bwana, hapa mpaka hapa mwisho ikusanye pamoja, funga, alafu itoe. Itoe nini? Itoe jumla pesa iliyokuwa hapo, itoe hii. Mwambie enter. Sasa hivi atakwambia pesa ni shilingi ngapi iliyobaki. Angalia, ameletea majibu ambayo yanahusu 20,000, tukana kwamba hizi hazipo. Kwa sababu gani? Kwa sababu namba zilizokuwa hapa hazisomi kama ni namba. Kwa hiyo select na ikidimba, mwambie bwana hizi ni namba. Kwa hiyo nitakuja hapa nitamwambia bwana hizi ni namba hizi. Namba. Atanikia pesa zote zilizokuwa hapa ni shilingi ngapi na pesa iliyotolewa hizo shilingi ngapi itabaki. Kuna desimali zimezidi, mimi sihitaji, nitazitoa. Mimi nitahitaji hapa iwe 20,000 peke yake. Hizi hapo zimetosha. Kwa pesa yangu sasa imebaki 28,500 kwa baada ya kujumlisha pesa zote zilizokuwa hapa zilizotolewa na pesa ambayo itakuwa itokea hapa. Maana yake hapa kila nikipunguza inazidi. Yaani kwa mfano nikija nikatoa hii pap kule itapungua. Nikitoa hii pap itabaki ile 2,000. Nikitoa hii pap itakuwa nini? Zero, yani hamna kitu. Kwa maana yake hamna pesa. Hii itanisaidia nini? Itanisaidia ni kwamba baadaye mteja anapokuja mara mwisho kashamaliza mahesabu yake, bwana hii ndio ya mwisho. Ninaweza kuja hapa nikaandika tu pesa aliyotoa, bwana nipe pesa, akanipa labda 30,000. Nikaandika tu hapa 30,000. Nikibonyeza enter, program inipe change itabaki shilingi ngapi? Kwa hiyo itakuja 30,000 hapa. Ikija 30,000 atanambia bwana shilingi ngapi anatakiwa ibaki. Tatizo hili ambalo linazuia hapa kutojua kama hii ni namba au nini, linaweza tukalisolve kupitia program. Kwa sababu mpaka hapa naona imekuja 30,000 lakini bado hii program yetu hapa inasoma nini? Inasoma hii ni kama sio namba. Na ndio maana imeshindwa kunipa jibu kamili. Njoo tulitoe tatizo hili kwa kupitia program. Tunafanyaje? Tuingie sasa hivi kwenye upande wa ujenzi wa program. Mimi nishaweka formula zangu, nimemaliza kila kitu. Njoo tutengeneze sasa program. Kwanza tutaenda kwenye kuchange zile column zionekane za namba ziwe namba, za nani ziwe nini. Kwa hiyo nitakuja hapa tutaambia column. Kwenye upande wa pesa iliyotolewa, fungua hii sehemu, fungua hii database yako. Kwenye upande wa pesa iliyotolewa nitaanza kuchange, nitaambia bwana hii ni namba, sitaki iwe kingine chochote, hii ni namba. Kwa hiyo nitaambia ni namba, weka hapa ni namba, alafu baadaye bonyeza generate ili setting yako ingie ndani ya program, ili unapokwenda kuifanyia kazi isome kwa hiyo ni namba moja kwa moja imepita. Sasa hivi nikija hapa nikapiga mahesabu nikamwambia bwana nikie pesa iliyotolewa labda 3,000. Nikimwambia save, 3,000 ikija hapa itaongezwa na pesa hizi. Umeona imekuwa 3,000 na ngapi? Nikiifuta utakuta pesa imepungua, umeona? Kwa hiyo imezidi kwa nini? Kwa sababu maeneo haya nimwambia pesa yote inayokuwa hapa ikusanye pamoja, alafu ukipata jibu la mwisho toa pesa ile iliyotolewa hapa ili baki jibu kamili. Kwa hiyo ukinipigia pesa hizo zilizokuwa hapa utanipatia ni shilingi ngapi ili pesa iliyobaki hapa hii iwe sasa na pesa ambayo ifanyaje imetolewa. Hii ina maana gani? Maana hivi mimi naweza kufuta hizo zote zilizokuwepo hapa pap, sasa hivi hakuna pesa iliyolipwa. Nikija hapa nikamwambia bwana okay, nipe pesa sasa hivi, akanipa bwana mimi nitalipa 50,000. Nikimwambia save, nikija kwenye database ikiingia 50,000 hapa itaniambia pesa iliyobaki ni shilingi ngapi? 38,500. Kwa change imefanyaje? Imerejeshwa kwa mfumo huu. Njoo sasa hivi tuitengeneze program yetu.